Sanga cha.
Hello, karibu kwenye tutorial, na kama unavyoona hiyo ni beat ya wimbo wa Kasam ambaye nilimfanyia hapa studio, na huo wimbo umeshaisha, lakini nimeona nitumie project hiyo kukufundisha jinsi ya kufanya mixing na mastering na vitu vyote ambavyo tumeongea. Na kama unavyoona hiyo project kama ilivyo hivyo yote ina rangi moja, kwa sababu nilishaifanya nikafanya color coding, lakini kutokana na kufundisha nikaona bora nianze na niirudishe kama ilivyokuwa mwanzo, kwamba unajua ukipiga beat kwenye Logic vitu vingi mara nyingi vinakuwa rangi ya kijani au unaweza vikawa rangi ya blue tu. Kwa hiyo kwenye session hii ya kumix beat tutaanza na arrangement. Baada ya arrangement itakuja gain staging. Baada ya gain staging tutakuja processing. Baada ya processing tunakuja effect. Nilitaka niweke automation, lakini automation mara nyingi inafanywa kwenye wimbo mzima baada ya kusikiliza. Kwa hiyo tutafanya arrangement, gain staging, alafu tutakuja kwenye processing ambayo hapo ndo kuna EQ, compression na vitu vingine vyote vina processing. Alafu pia kwenye effect ndo kuna delay, kuna reverb, kuna modulation, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiria tuanze kwenye arrangement. Kwenye arrangement mimi huwa kwanza nasikiliza wimbo mzima. Baada ya kusikiliza najua kwamba huo wimbo una vitu gani. Kwa mfano kama huu wimbo, kwa sababu mimi naujua, najua kuna intro, alafu inakuja verse 1, inakuja pre-chorus, then inakuja chorus, alafu inakuja sehemu ya mziki, alafu inakuja verse ya pili, pre-chorus tena, chorus ya pili, bridge na outro. Sasa hivyo vitu unaweza ukavipanga vyote ili vionekane vizuri. Ukiangalia kwenye hii bar yako hapa juu kuna hiki kidude hapa ambacho kina show and hide global tracks. Unaweza ukabonyeza G kuona. Kwa hiyo hapa ukibonyeza G kwenye keyboard yako unaona hapo inafunguka, au unaweza tukabonyeza chenyewe hapa. Hapa unakuta kuna meka, lakini unaweza, kuna vitu vingi katika hii global track. Unaweza kukuta arrangement window, unaweza kupata movie window kama unafanya video. Yeah, kwa hiyo vitu vingi viko hapa ndani, lakini mimi nataka tu nikuonyeshe kwenye maker. Yani hiyo marker inasaidia kujua vitu vyako viko wapi na kwenda haraka haraka kujump kwenye hivyo vitu. Mfano tukianza hapa mwanzoni kabisa wa wimbo, nikiadd hapa hii plus, ukiadd marker unaweza ukaandika ukachagua mfano, yeah, ukaandika kwamba hapo labda intro, lakini njia rahisi nisikupeleke kwenye marker hii, kidogo inaweza ikawa complicated kwako. Hapa hapo una right click, unaenda kwenye arrangement. Tunaweza tukaanza kwenye arrangement. Unaona arrangement inakuletea vitu kama hivi: intro, verse, pre-chorus, chorus, kwa sababu vyote hivi nilishavifanya. Kwa hiyo njia rahisi ni ya kuvitengeneza. Mfano kama hapo ukishaweka hivi ni rahisi tu. Unaona tumeanza new set arrangement kama hivyo. Uki add inakuletea kitu cha kwanza kitakuwa intro, Imekuletea kabisa baa zake zile. Kwa hiyo unaweza ukasogeza kama hivi. Kwa hiyo baada ya hapo ukishafika hapa verse 1 una add tena kwenye plus hapa, inakuletea verse. Unaona? Yaani ni rahisi kwa sababu yenyewe inafuata, inajua zile, inatumia 4 bars, 4 4 bars. Tuta add tena, inasema chorus lakini kwetu hapa ni pre-chorus. Sasa utakachokifanya, unachofanya una kasa yako ikitokea hivi, sio unapeleka mpaka kwenye hili neno hapa, una select hilo neno. Ukiselect kuna intro, verse, kila kitu, lakini mwisho kuna kurename. Hapa ni pre-chorus, so tutaandika pre-chorus. Kwa pre-chorus hiyo hapo. Sorry pia kwa sababu mimi naijua, lakini hii unaweza kusikiliza ukaenda kama hivi.
Goma deki, napiga goti naruka beki, hatuwezi endana, acha niwe mtazamaji. Haya mapenzi
Kwa hiyo cha kufanya ni kusikiliza na kujua wapi parts zilipo. Kwa hiyo hapa ni pre-chorus, tuna add tena nyingine. Hii hapo inakuwa bridge, lakini una select kwenye hilo neno unarudisha tena iwe chorus kwa sababu ni chorus.
wake, haya mapenzi
Kwa hiyo unaweka hapa mwanzo kwenye bar mpya, una add tena, inasema bridge. Lakini hii actually sio ndefu mpaka hapa, ikipande ni kifupi. Kwa utakachofanya unapeleka hii kasa yako mpaka hapa mwishoni, ikitokea hiyo ndo unasogeza. Alafu una select neno, unaweza kaandika tu kama mimi hapa naweza nikaandika mziki. Baada ya hapo tunasogeza kwenye bar mpya, ni verse 2. Una add hii verse iko sawa mpaka hapa, hapa ni verse 2.
moyo pigo limeingia, hata komando utaukulia zipana
Haya, kwa hiyo hapa tena inarudi tena bridge, inarudi pre-chorus, pre-chorus. Baada ya hapo tuna add tena, hii ni chorus ya pili, tuna rename chorus 2. Baada ya chorus 2 tuna add tena, kinachofuata kinakuwa sio bridge sasa hapa, yeah, ni bridge. Alafu kinachofuata ni outro kama ilivyo hiyo. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumeshafanya arrangement. Kwa nini nimesuggest tufanye kwa kutumia arrangement tusifanye kwa kutumia marker? Kwa sababu uzuri hii arrangement inakupa majina, then unachokifanya unaenda kwenye marker. Kama hii marker haipo, yani ilikuwa hivi, unachofanya una right click, unachagua markers. Ukishaenda kwenye marker una right click tena. Una click mara moja, alafu unasema create from arrangement. Umeona? Kwa hiyo zinakuja kutoka kwenye arrangement, kwenye markers. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo, kwa sababu hii arrangement hatuhitaji tena, unaitoa tiki yake, inakuwa hivi. Kwa hiyo hizi unaweza ukaziwekea hata rangi. Mfano intro inaweza ikawa rangi nyekundu, unabonyeza alt na jumlisha alt na C kwenye keyboard yako, inakuletea hii nani ya color. Unaweza ukaweka color mbalimbali. Kaenda kwenye verse ukaweka labda kijani, pre-chorus ukaweka labda njano, chorus ukarudisha tena nyekundu, mziki ukaweka kijani. Alafu hii hapa ni verse 2, nimechemka hapa. Kwa hiyo tutakachokifanya tuta double click hapa, tutabadilisha verse 2. Sababu verse ilikuwa ya kijani, basi huu mziki tuweke rangi ya njano, verse 2 iwe tena kijani vile vile, pre-chorus iwe njano, chorus 2 chorus nyekundu, bridge naweza tukaweka blue, outro nyekundu. Kwa hiyo ni kama hivyo hivyo. Sasa ndo arrangement tunaanza kufanya. Kwa hiyo haiishii hapo pia arrangement, lakini pia kwenye arrangement unatakiwa uangalie vitu vyako. Sasa mfano kama mimi hivi vyote nilisha viliname. Kwa hiyo unachotakiwa unasikiliza kitu kimoja kimoja. Mfano kama hapa una solo, unasikiliza hiki cha kwanza ni kipi. Mfano kama hapo ilikuwa kick, una double click, una rename kick. Unakuja labda kinachofuata, una double click, unaandika bass. Yaani ni hivyo tu. Kwa hiyo vyote unavichagua hivyo. Kwa sasa mimi huwaga nafanya vile vyenye bass vyote navianza na kuja kama hapo unaona vyote hivi vina bass, sub, tom, bass, kick, na kuja snare na percussion shakers, na kuja magitaa, na kuja synthesizers na vinanda vyote naviweka pamoja. Unaona? Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza hivyo ku name hivyo vitu, lazima uvipe magroup mbalimbali. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachofuata sasa, una group. Mfano kama kick mpaka kwenye sub hapa inabidi utengeneze group yake. Hiyo itakusaidia kwenye mixing, kusolo na pia kuviseparate vitu mbalimbali. Mfano kama hapa kick, bass, tom na sub, zote hivi vya bass bass tunaviwekea group moja na bass yake inakuwa moja. Kwa kufanya hivyo unafanyaje? Una select kick na kile na ile track ya mwisho unayoitaka, unashika una click kick, alafu unashika shift kwenye keyboard yako, alafu una select track ya mwisho unayohitaji. Mfano hapa sub nikiselect wakati nimeshika shift zitakuwa zote selected. Alafu una right click, unakwenda create track stack, au unashika command shift D kwenye keyboard yako. Kwa ukicreate itakuja hivi. Saa nyingine hii nukta inakuwa hapa kwenye folder stack, lakini always tumia summing stack, kwa sababu summing stack, kwa sababu hii folder track, ngoja nikicreate uone. Ukicreate inakuwa tu folder ya vitu vyote, lakini huku haikupi option ya kuweka effect au plugins. Natumia na undo na kuja tena na select, tuna create track stack, tunaenda kwenye summing stack. Ukicreate inakuletea bars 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 ambayo unaweza kuweka sehemu effect, lakini hapa imetuletea bars namba 8. Sasa kwa sababu hii project mimi nilishaweka bars, ngoja nizifute zile za mwanzo ili tuzianze mwanzo, kwa sababu hapa ilitakiwa andike bars, ilitakiwa andike sum 1 bars namba 1, yani ziende bars namba 1 kick, bass na tom, bars namba 2 snare na percussion, yani hivyo zinakuwa rahisi. Kwa hiyo ngoja niangalie huku kama kuna bars zimejitengeneza. Yeah, hizi hapa zipo. Kwa hiyo hizi nazifuta kwanza, usimuona ziko 1 2 3 4 5 6 7. Kwa maana pale ilijitengeneza namba 8. Kwa hiyo tunaweza tukazifuta hizi ili tuanze vizuri. So tunarudi, una select track ya kwanza, unashika shift, unashika track ya mwisho unayohitaji, zinakuwa tayari zimeselect zote, una right click, una create track stack au unashika command shift D. So nitaenda haraka haraka hapo kwa sababu ni hivyo tu. Alafu unahakikisha iwe kwenye summing stack, una create. Umeona imekuja bars namba 1. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka effect hapa. Unaona? Mfano hapa naweza nikaweka mfano nikaweka EQ
Yana watu
ika effect bass, kick na kila kitu. Kama hiyo. Kwa hiyo ndo raha yake hiyo. Kwa hiyo group kama hivyo Inakuwa na group vitu vyote kwa sehemu moja. Sawa. Baada ya hapo kinachofuata hapa kuna snare nilizisha rename, kuna clap, kuna percussion, kuna shaker. Vyote hivi naweza nikavigroup sehemu moja. Kwa hiyo nitashika track ile, track ninayotaka ya kwanza, nitashika shift then nitashika track ya mwisho, alafu command shift D kwenye keyboard. Ikija hapa kisha iwe kwenye summing stack una create. Haya. Kwa hiyo saa ya kwanza hii hapa tutaiita low end, vitu vyote vyenye bass. Ya pili tutaandika tu percussion slash snare. Ya tatu, alafu pia hata kama umeandika hivi labda kuna kitu umekisahau, sio lazima urudie tena undo. Unaweza ukachukua kitu hiko ukakitumbukiza hapa kikakaa kwenye hiyo folder. Kwa hiyo ni rahisi tu. Baada ya hapo tunakuja hapa kuna magitaa, kuna hili gitaa na hili. Kwa hiyo nita select gitaa la kwanza, nitashika shift, nita select kile cha mwisho, nita right click au nitabonyeza command shift D kwenye keyboard. Either way ni sawa. Una create track stack. Unahakikisha iko kwenye summing stack, una create. Inakuja sum namba 3 ambayo kuna basi namba 3. Tuna name, tunaandika GTR guitar. Tunakuja vinavyofuata vyote ni keyboard, ni brass, nini, pizzicato, vyote hivi vinaviweka kwenye group la keyboard. Kwa hiyo utakachokifanya una select ile ya kwanza, track ya kwanza, unashika shift, una select track ya mwisho, alafu una right click, una create track stack, unahakikisha iko kwenye summing stack, una create. Baada ya hapo una double click, unaandika labda kama hii inaandika keys, sababu ndo keyboard na vitu vyote viko hapo. Alafu tunakuja tena kuna tom rolls, alafu hapa kuna hizi hapa, ngoja ni solo nisikilize tom rolling na hiyo snap effect. Kwa hiyo hizi nazo pia nita select ya kwanza, nitashika shift, nita select ya mwisho, right click, create track stack. Kwa hiyo mpaka hapo vitu vyote vya kwenye beat vinakuwa tayari nimeshavimaliza. Nikitoka hapo tunaendelea chini, japokuwa vocals sizitumia kwenye project hii, ila nitakuonyesha. Hizi hapa ndio vocal, kama hapa hii ni lead vocal.
Maana nakijua kisanga cha kueleweki, sehemu ya
Kwa hiyo nita select lead vocal zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, nita right click, nita create track stack, nitaandika lead vocal. Kwa hiyo nikizisolo,
Kigoma deki napigwa inapotea manana.
kutoka hapo naenda kwenye back vocal ambazo ni hizi huku za chini. Select ya kwanza, nitashika shift, nita select ya mwisho na right click na create track stack. Itakuwa basi namba 7, na double click unaandika BVs, back vocals hizo. Baada ya hapo tunaweza tukaachana na hizi. Sasa hapa naweza nikazima hizi vocal zangu hapa zote. Nikizima hivi zinakuwa hazisikiki na pia zinaonekana kama hazipo kwenye project hii. Kuipata hii switch unabonyeza Alt na T kwenye keyboard yako unaipata hii switch hapa. Ukiona nikiitoa hivi inakuwa haipo. Hata solo button na vyote unaweza kuvitoa, yani kama ni hivyo unaona. Lakini ukiviweka hivi ndo vinaonekana. So ni Alt jumlisha T, Alt na T ukizibonyeza kwa pamoja unaipata hiyo sehemu ambayo utaweka hiyo hii switch yako. Kwa hiyo hiyo switch uzuri wake sio kama solo na mute. Ukiweka ukimute una mute tu, lakini processing ya ya Logic inakuwa ina recognize hiyo track ipo, lakini ukizima hiyo switch yenyewe Logic inahisi hiyo track hamna. Kwa hiyo unazima kama hivi, sababu tunadili kwanza na beat peke yake. Kwa hiyo tukidili na beat peke yake, kitakachofuata sasa tunafanyaga color coding, kwamba low end peke yake hizi labda tunaweza tukaziwekea rangi nyekundu. Kwa hiyo unachokifanya una select all, unabonyeza Alt na C kwenye keyboard yako, unapata hii sehemu ya color, unaweka hizo rangi zako kama hivyo, labda hapo nyekundu. Sasa hizi rangi ziko ndani tu, lakini huku nje ukiangalia kuna rangi za kijani bado zipo. Kwa ukitaka kuzihamisha hizi zije huku, unachokifanya una select tena, unabonyeza Command, Alt, Shift na C, zinahama zinakuja, zinahama hizi hapa rangi zinakuja huku pembeni kama unavyoona. Ngoja ni undo. Umeona zilikuwa za kijani, lakini nikiselect nikashika Command, Alt, Shift na C zinahama. So zote zinakuwa sawa hapo, kwamba sasa hii bass yetu ina rangi nyekundu kote, hiyo ya low end. Alafu tunakuja percussion, tunaweza tukaziacha hivyo hivyo kijani. Guitars tunaweza tukaziwekea labda rangi ya blue. Kwa una select all, una select kama hivi, una drag, unashika Alt na C, tunabonyeza labda rangi ya blue blue. Ukimaliza una select tena hivi, Command, Alt, Shift, C, rangi inahamia huku. Alafu unahakikisha na ile bass yako nayo ina rangi hiyo hiyo. Yeah, kama hivyo. Unakuja kwenye keys, una drag kama hivi, unabonyeza Alt C, unaweza kuchagua za njano hapa labda. Yeah, tukaweka labda njano mpauko kama hivyo. Alafu unabonyeza Command, Alt, Shift, C, zinahamia huko pembeni. Pia unashika bass yako pale, unaiwekea rangi hiyo hiyo. Alafu tunakuja kwenye rolls, tunaweza tukaziachia rangi hiyo hiyo ya kijani kwa sababu tayari tushatenganisha. Kwa kama hivyo unaona tayari hapo kwenye masuala ya arrangement, hata mtu akija tu from nowhere ukimpa afanye mixing hiyo anaifanya kwa sababu rangi zote zimekaa, yani kila track umezipanga vizuri. Unaona? Kwa hiyo ni step ya kwanza. Stage ya pili kwenye kile kitu ambacho nilichokuwa nakwambia kinaitwa gain staging. Kwa hiyo nitachofanya, nita select kwenye chorus, nitabonyeza U, ita loop pale. Umeona sasa la ya hizo nini makers. Kwa hiyo ukiselect hivi ukabonyeza U, yani inajiloop kufuata vitu vile unavyotaka. Labda kwenye music bonyeza U kwenye keyboard yako, au verse bonyeza U kwenye keyboard, yani inaama kama hivyo. Au ukifungua hapa unaziona hizi maker zako, umeona. Kwa hiyo ukiselect hivi ukabonyeza U kwenye keyboard yako, ukiselect kama hivi ukaklik hapa katikati, ukibonyeza hivi, mfano umebonyeza chorus namba 1, si ndio? Alafu mfano umebonyeza hivi, ukabonyeza chorus, alafu ukafunga, ukabonyeza U, inaama kama hivyo. So yani ni raha sana ukifanya vitu systematic kama hivi. Yeah. Kwa sasa kinachofuata hapa nataka nikuoneshe hiyo gain staging. Sasa kwenye gain staging ni kitu kidogo tu ku understand, yani ni sio hivyo watu wengi hawajui, lakini ni kidogo sana. Ujue mara nyingi watu wakiwa wanafanya mixing wanatumia sana fader kubalance vitu, lakini hiyo sio good idea kwa sababu fader hii inapunguza kidogo sana gain kuliko ukipunguza kitu kwenye source. Mfano kama hapa nikapunguzia Nikapunguza huku ndani, nikapunguzia huku ndani, mfano hapa kwenye gain, ni vitu viwili tofauti. So ina maana gani nikisema hivyo? Umeona kwenye output meter tuweke mita yetu, labda kama ulikuwa hujui tunaipata wapi, unakwenda kwenye stereo out. Baada ya kwenda kwenye stereo out, tunakwenda kwenye metering multimeter. Kwa baada ya kufanya hivyo, hii mita itakuwa inatuonesha iko kitu tunachotaka kukuambia. Sasa gain staging maana yake nini? Kwa hiyo mfano hapa tuna kiki hapa, ngoja ni solo naipiga. Ukiangalia hapa kwenye picking hapa inatuambia kiki na piki kwenye negative 2.8. Sawa. Kwa hiyo inatakiwa tukipunguza hii fader, sina hii picking ipungue, lakini angalia kitakachotokea. Nikipunguza hii fader, picking hiyo ya njano, sorry, sawa, hiyo sorry kidogo nimekosea kuonesha mfano vizuri. Mfano kwenye hii kiki hapa na kuwekea hiyo mita ile tulikuwa tumeweka, nilikosea jinsi ya kuweka. Kwa hiyo inaonesha hapa hii kiki na piki kwenye negative 2.8. Angalia nikipeleka hii mpaka mwisho. Kwa hiyo hapa nimepunguza hiyo signal, lakini ukiangalia kwenye mita signal bado inaonesha iko tu negative 2.8. Haya, kitakachokushangaza zaidi nikiongeza, unasikia kabisa distortion, lakini hapa kwenye peak bado negative 2.8. Kwa hiyo kumbe hii haifanyi chochote, yani haibadilishi chochote kuhusu hiyo sound yako. Ukiongeza, ukipunguza, inaongeza tu amplitude kidogo. So kwa hiyo kitu ambacho wanashauri au mimi nakushauri usitumie hii fader kwenye kupunguza gain ya kitu na kuongeza. Kwa gain staging inamaanisha tumia source ya hiyo kitu ambacho umekipiga kupunguza sauti au kuongeza. Mfano hapa nikipunguza kwenye gain ya hii kiki ambayo nimetumia betri, nikipunguza hapa mpaka 0 na huku piki inakuwa 0. Nikiongeza piki na huku inaongezeka. Nikiongeza mpaka mwisho tuna piki 8.7. Kwa hiyo hii ndio true peak ya kuongeza na kupunguza, lakini nikifanya, umeona kama hapo hapo ina peak negative 0.7. Nikitumia hii still hapa nikirefresh na kwa zile 0.7. Nikiongeza hapa mpaka na distort, still peak ipo pale pale 0.7. Kwa hiyo Kumbe kufanya mixing, kuongeza sauti na kupunguza, tumia source ya iko kitu ambacho unakifanyia. Mfano kama hapa nataka kupunguza kiki, usitumie fader, tumia source ya kiki. Hii gain yake ni hii hapa au hii hapa level, tumia kupunguza. Umeona, ukipunguza inapungua negative 17 hapa inasema, nikiongeza inasema negative 0.2 size. Kwa hiyo unatakiwa tumia source. Kwa hiyo ni either hii au hii, usitumie gain. Kwa hiyo nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo mimi utaniona kwamba sigusi hizi fader sana, nikigusa nitagusa kidogo, yani ukitaka ni kubalance hapa tu, labda kupeleka juu kidogo na kupunguza kidogo hata hapa, lakini ukikuta mtu anafanya hivi, huyo haelewi maana ya gain staging. Kwa hiyo itakusaidia sana, usitumie fader kubalance vitu vyako, tumia source. Kwa sasa kama mimi hapo nikitaka kuanza kubalance kwenye gain staging, kwa hiyo naangalia kiki yangu, naweka sasa huku mita ya overall kwenye master. Kwa hiyo mimi na recommend kiki yako ipige kwenye negative 10 RMS. Kwa hiyo hapa kuna peak ambayo ni negative 4 2, lakini kuna RMS hapa inaonyesha negative 15. Hakikisha kiki yako ukipiga inapiga kwenye negative 10 kiki. So nitakachokifanya sasa kwenye kuongeza, sitatumia hii, nitatumia source. Nitaongeza kiki yangu ifike hiyo negative 10. Huku naonesha na peak, lakini haina shida, usiogope, kwa sababu baadaye tutakuja kuibalance na compressor. Sawa, tukitoka hapo tunafuata labda bass. Bass mimi napendaga kupiga kwenye negative 12, nadhani hapo iko kwenye negative 12. Kwa hiyo tunaweza tukaiacha hivyo hivyo. Kwa hiyo yeah, usijali kwamba viko juu, ni balancing tu hapo tunacheza nayo. Tunakuja kwenye percussion na snare. Unaona kama hii sio lazima kuongezea huku, nimeona niongezea hapa hapa, lakini nimepeleka juu sije kushusha chini. Tunakuja shakers. Sasa shakers hizi tumepiga ndani, hizi ni wave. Unafanyaje kuongeza? Kwa tunakuja pale pale kwenye source. Kwa hiyo hii kama ilivyo kwenye vile vitu nilivyokuwa nakuonesha mwanzo, hii unachofanya unaiselect yote, unaongezea ndani na still kwenye source. Vipi? Unaenda kwenye region hapo unafungua, kuna hapa kuna sehemu imeandikwa gain, ukiongeza hapa unaona inaongezeka. Kwa hiyo unaongezea kwenye source huku ndani. Kwa kubalance unabalansia ndani, usibalance kwenye fader, usitumie fader, balance ndani kwenye source. Kwa unachofanya una select all, unafungua region, unaenda kwenye gain, una balance.
Ndani, siongezei kwenye fader, gain staging kwenye keys. Sasa hapa naweza nikakuonyesha trick nyingine. Kama hivyo, hizi hapa keys zote ziko juu sana, lakini vitu vya muhimu kwenye kumix ni kick, bass na vocals. So kick na bass imeshapata ile maximum level nayoitaka. Hivi vitu vingine vya kujazia tu. Kama hapa main ni guitars. Kwa hiyo hivi vitu kama hivi keys vyote hivi tunaweza tukavipunguza. Tunavipunguzaje vyote kwa wakati mmoja? Usije ukaenda huku ukafanya tena hivi ukaselect zote ukavipunguza. Ni bora upunguze labda kidogo tu, mfano hivi kidogo, au ukaviongeza kidogo, lakini sio hivi. So utakachokifanya ni kwenda kwenye group yake hii, tutaweka kitu kinaitwa gain tool. Kwa hiyo tutaingia kwenye effect slot, tutaenda kwenye utility, tutaenda kwenye gain. Kwenye gain hii tool ukipunguza na kuongeza ina effect vitu vyote. Kwa kama hivyo. Kwa hiyo sasa hapo nitakachokifanya nitaweka hiyo gain, nitapunguza kidogo. Sawa, sasa hapo sample rate naona inanisumbua. Ngoja nibadilishe sababu na mix afu nilikuwa nina rekodi niliipunguza. Naweza tukaiongeza kidogo ili isilete matatizo. Kwa hiyo kama hapo balance ninayoitaka nishaipata. Kinachofuata sasa, kuna kitu simple sana kabla hujaingia kwenye processing kinaitwa panning. Kwa hiyo naweza nitakachoanza nitaanza kuvipani vitu vyangu huku navisikiliza vyote. Tukianza na low end, low end, vitu vyote vyenye bass viache tu center. Tutakuja kwenye percussions,